Bwana asifiwe. Mungu aliwaambia mji wa Ai, I have given you that city. Msiende hata watu wengi because huyo mji tayari uko kwenu. Maana there's some commands ambaye unastahili ushike. God does not request us. God commands us to do. Bwana asifiwe. Mungu hawezi kutuambia ati tafadhali, hapana. You have to do it. Atukuzwe Yesu. Wana wa Israeli wakaanza safari, wakaenda. Walianza kupigwa. Wakapigwa. Na ndio wanaenda kulilia Mungu ati yao Mungu, kwa nini ulituambia ule mji tu, ni wetu lakini tumepigwa, tunaenda kalosi. Mungu akawaambia inuka kutoka hapo, Joshua na wasi wako. Nenda mkajichunguze mioyo zenu, muone ni nini ambaye kimefanya mmepigwa. Bwana asifiwe. Walipotoka kule wakapata kamoja kameenda, amechukua vitu ambaye Mungu alikataa. Kisiri, na leo hii kuna siri ya watu ndani ya. Wengine ni usherati, wengine ni wizi, wengine ni vitina, mambo ya kila aina. Atukuzwe Yesu. Unaenda unafanya kisiri, unafikiria kwamba Mungu hakuoni. Atukuzwe Yesu. Lazima kama tumeokoka tutoke katika ulimwengu. Kama ni usherati tuache usherati, kama ni ulevi tuache ulevi, kama ni wizi tuache uwizi, kama ni vitina tuache vitina, kama ni kusengenya tuache kusengenya, kama ni hasira tuache hasira. Lakini unabeba hiyo mizigo unapelekea wapi? Yesu alisema mizigo ya dhambi sitabeba. Bwana asifiwe.